Sasa Imamu al-Bukhari mpaka atuandikie Sahih al-Bukhari imekuwa ni vipi? Kitabu ambacho kimepiga fora ulimwenguni, hakuna aliyemtangulia kwacho, na wako ambao walimtangulia bora kuliko yeye. Imekuwa vipi sasa? Wana elimu kuliko yeye, ilikuwa ni vipi? Allah imuwafikishe. Katika walimu zake alikuwa Ishaq bin Rahoya. Ishaq bin Rahoya ni rafiki yake na Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa katika walimu wa Imam al-Bukhari na Ishaq bin Ahmad bin Hanbal mwalimu wa Imam al-Bukhari, na Ishaq ibn Rahoya mwalimu wake. Sasa tulipokuwa tumekaa kwake tunachukua elimu ya hadithi, ikawa baadhi ya watu wamesema angepatikana mtu mmoja akaandika kitabu cha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi tu, sababu ilikuwa hicho kitabu kilikuwa hakija kuwepo, watu walikuwa wanaandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanaandika baadhi, hawazikamilishi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mtu aseme hadithi zimeweza kuandikwa mwaka wa 300. Kwanza Imam al-Bukhari hakuwa mwaka wa 300, wewe hujui hata kuna maswahaba waliandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakuandika, hawakuzikusanya nyingi, ndogo. Na baada ya maswahaba kuna wenye waliandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakazichanga na maneno ya maswahaba kadhalika. Na kuna wenye waliandika hadithi za Mtume hawakujihimiza na zile sahihi tu, wakachanga changa zote, mpaka Imam Malik akaandika kitabu chake cha Muwatta, lakini akanukuu maneno ya maswahaba na maneno ya tabi'i. Sasa palikuwa pajapatikana kitabu cha kuandika hadithi za Mtume tu sahihi kwake yeye, ndo ikatolewa fikra kwenye kikao cha ilmu. Imam Bukhari anasema fawaqaa dhalika fi qalbi, hapo kakanianguka kwenye nafsi yangu. Fa akhadhtu fi jami hadha alkitab, ndo nikaanza kuandika Sahih al-Bukhari, kitabu changu cha sahihi. Anasema nikakiandika hichi kitabu min zuha 600,000 hadith, yaani kakichomoa hichi kitabu kwenye hadithi 6,000. Ukisikia hadithi 6,000 usidhani na yale maneno ya Mtume swalla sallam. Mtume maneno yake hayakufika hata 10,000. Mtume alikuwa ni mchache wa maneno, hakufikisha maneno 10,000. So wakisema hivyo hadithi elfu sijui hadithi laki mbili, wanakuwa kusudia ile isnad. Kwa hiyo aliandika isnadi yake 600,000 kwenye kitabu chake. Ona kisi kitabu chake kimepata kabuli, eti ma wada'tu fi kitabi sahih hadithan illa ightasaltu qabla dhalika wa sallaitu rak'atayn, sikuweka kwenye kitabu changu hadithi hata moja isipokuwa kabla kuiweka nilikuwa na koga kisha nasali rakaa mbili. Hadithi 7,000 na ziada unakoga na una sali rakaa mbili. Ndio maana kitabu changu kimepata kabuli, wallahi hilo hakuna mtu analiweza. Leo watu ni wachafu mpaka hata Ijumaa waoge, wiki nzima inapita hakogi. Imamu Bukhari anakuambia sikuweka kwenye kitabu changu hicho hadithi isipokuwa nimekoga kabla ya kuweka na sala rakaa mbili. Na mimi nakumbuka siku nilifika Jamia Islamia, nimeingia kwenye masomo hivi sisikii kitu, nikawa siendi mpaka nisali rakaa mbili. Allah kanipa baraka kwenye elimu fima ahsan, kwa kisi ninavyoona watu kwa Islamu, ibada zinasaidia elimu wallahi. Ukitaka upate taufiki katika elimu yako, hata mambo yako yaingie, hiyo ni elimu ya dini, hiyo ni elimu ya kizungu, hiyo ni kazini kwako, kwa sala rakaa mbili kabla ya kufanya cha kukufa. Imam Bukhari anasema katika kitabu changu hichi, iko kitabu cha Imam, hata kwenye maktaba yangu ndio kitabu cha kwanza kwa ukubwa, ndio hichi hapa, cha kwanza kwa ukubwa, hadithi 7,000 bil muqarrar, hisabia na zile zile amekariri. Anasema Sikuweka katika kitabu changu hichi isipokuwa hadithi sahihi. Nimefanya hivyo ili kitabu kisiwe kipana, wa ila ningetaka ningezidisha zaidi ya hapo. Mtu mmoja akamwambia, sasa yenye uliandika katika kitabu chako hicho yote umehifadhi? Akasema hakuna yenye inanificha. La ilaha illallah. Subhanahu.